Mtazamaji, msikilizaji, mabibi na mabwana, something big, Something really big is about to go down now. Tarudia ili kunyosha maelezo. Nasema something big is about to go down. Tukio kubwa sana, tukio kubwa sana linakwenda kutokea leo sasa hivi, today. Na assume tumekwisha anza kuanzia forward, lakini tukio kubwa linakwenda kutokea, limeanza kutokea, lakini sasa linakwenda kutokea now, on this day, at this moment, right now, now, now. So kwa kuwa katika forward hatukusema zaidi, hapa nasema mark this date, November 11, 2025, tarehe ambayo yumkini ikaja kuwa siku kuu, I mean siku kubwa ya kukumbukia tukio hili, tukio naloweza kuliita Renaissance kwa na kutoka Tanzania kwa manufaa ya Watanzania wenyewe na watu wote. Kueleza umuhimu wa tukio hili, kumbuka kuwa kwa mujibu wa sensa ya 2022 na kwa simulation yangu, nchi yetu inakaribia watu milioni 70 leo, tofauti na milioni 10 hivi wakati wa uhuru, hata 64 wakati wa muungano. Kwa hivyo yumkini, naogopa kusema certainly, tunahitaji mikakati mpya ikianza na mawazo mapya. Na haya ujue si maneno yangu, bali hii ni slogan ya JK. Kwa sababu kasi ni kubwa ya mabadiliko, kwa hiyo tunahitaji sana nguvu mpya, ari mpya na kasi mpya. Alright? About it. Lakini kama haitoshi, kasi ya mabadiliko, yani the rapidity of pace of change ni kubwa kiama, tofauti na miaka ya 61 wakati wa uhuru. Kumbuka najaribu kukuelezea umuhimu wa tukio kubwa sana linalokwenda kutokea leo sasa hivi now. Limekwishaanza kutokea leo kuanzia katika forward tumetambulisha kidogo. Kumbuka najaribu kueleza tukio hili kubwa linalokwenda kutokea. So, ili kukuandaa kupokea madini haya na kuown fursa hii, kuimiliki na kualika, jiulize binafsi na jumla. Jiulizeni kama mtu mmoja mmoja, familia, taasisi na jamii kwa ujumla. Jiulizeni Na pia tafakarini wapi tulipo baada ya kitambo sasa kuingia katika mfumo rasmi wa elimu na uelimishaji rasmi kwa upande mmoja huo, lakini vile vile kwa upande wa pili, sambamba na uinjilishaji na mafunzo au elimu katika imani au zinaitwa elimu za kiroho nyinginewe kubwa kwetu, kiacha ile asili kubwa kwetu, kwa maana kwa India na China ni kidogo kuliko kwenye watu wengi, tofauti kidogo. Think about it. Nasema pamoja na elimu rasmi na kisha elimu za kiimani tulizopokea au kuveshwa na wazungu na Waarabu kupitia kwa babu zetu waliokuwa wa kwanza kuingia katika imani hizo. Kwa mfano, kwa mtoa hoja babu yake ndiyo kwanza kuingia katika imani ya Ukristo kule Biharamulo, babu yake mtoa hoja. Na hatimaye mie ni Mkristo leo. Sasa pamoja na imani, elimu hizi za kiroho pamoja na elimu rasmi, on top of imani na mila zetu za asili, elimu zetu za asili, Je, ni kwa kiasi gani mchanyato huu wa elimu umetusaidia kuendelea kiakili? Eh? I mean kisayansi, kitek, kiroho, kijamii, material pia, na kutuendeleza kwa maana hiyo kiuchumi, kiutamaduni na kijamii, na yes, kufikia level ya kujitegemea binafsi na kama familia, taasisi na jamii mzima. Sie kwetu hapa Waswahili. Tujiulize, ni kwa aina na kiasi gani, nauliza, tujiulize, elimu hizi, combination hii imetusaidia kutoka katika unyama, barbarism, na kutustaarabisha, kustaarabika, kuwa civilized binafsi na jumla kama jamii. Lakini liko swali jingine hapa. Hawa waliokuja kutustaarabisha, matendo yao yalikuwa ya kistaarabu kwetu? Endelea kujiuliza, kutafakari pamoja na mimi. Ni kwa jinsi gani tuko katika reli pamoja na elimu hizi, mchanganyiko, combination hii ya elimu, ni kwa jinsi gani tuko katika reli sahihi au njia sahihi katika mawazo yetu wenyewe, maneno yetu, mistari yetu, matendo yetu, katika kutimiza wajibu wetu, katika utu wetu na heshima zetu ndani yetu wenyewe, katika dhamiri zetu, ndani yetu wenyewe, katika nchi yetu, ndani ya nchi na nje ya nchi. Ni kwa kiasi gani utu huu wetu umekuwa na heshima yetu imekuwa ndani na nje, ndani yetu na ndani ya nchi na ndani ya nje ya nchi. Ni kwa kiasi gani? Ni kwa aina na kiasi gani tuko katika reli sahihi kuelekea katika ndoto zetu binafsi na jumla kama jamii, pamoja na mchanyato huu wa elimu za Kizungu, Kiarabu na zetu za kimila. Je, mikakati yetu, itikadi zetu na sera asili na za kijadi tulizo nazo leo mezani zimetusaidia kwa kiasi gani? Yaani mikakati, itikadi na sera. Kwa mfano, kilimo kwanza, Nchi ya viwanda, uwekezaji toka nje, migodi, miundombinu na kadhalika, madini, uvuvi, utalii. Ni kwa aina na kiasi gani yote haya yametusaidia? Nasema pamoja na recipe zote hizi traditional au conventional ambazo tunaziabudu sana, jiulizeni maneno manne tu. Are we there yet? Are we there yet? Are you? Hilo ndilo angalizo la kwanza.